Vikosi vya Israel vimewaua wafanyakazi watano wa shirika la habari la Al Jazeera, akiwemo mwandishi Anas al-Sharif, katika shambulio la kulengwa kwa hema la vyombo vya habari nje ya hospitali ya al-Shifa katika jiji la Gaza. Waandishi wa Al Jazeera Mohamed Qreiqeh, wapiga picha Ibrahim Zaher na Moamen Aliwa pamoja na msaidizi wao Mohamed Noufal pia wameuawa katika shambulio hilo. Katika taarifa ya Al Jazeera imelaani vikali mauaji ya kulengwa ya wafanyakazi wake, ikisema agizo la kuwaua Anas na wenzake ni jaribio la kuhangaika kunyamazisha sauti zinazoanika mipango ya uvamizi na ukaliaji wa Gaza. Al-Sharif mwenye umri wa miaka 28 alionekana akichapisha ujumbe kwenye mtandao wa X katika dakika za mwisho za maisha yake, akionya kuhusu mashambulizi makali ya mabomu ya Israel ndani ya jiji la Gaza. Ujumbe uliochapishwa baada ya kuripotiwa kuwa amefariki unaaminika kuwa uliandikwa mapema na kuchapishwa na rafiki yake. Muda mfupi baada ya shambulio hilo, jeshi la ulinzi la Israel IDF limethibitisha kuwa limemlenga Anas al-Sharif, likiandika kwenye Telegram kuwa alikuwa kiongozi wa kikundi kidogo cha kigaidi ndani ya Hamas. IDF haikutaja waandishi wengine waliouawa. Katika taarifa yake, IDF imemtuhumu al-Sharif kwa kujifanya mwandishi wa habari na kudai kuwa alikuwa anahusika na kupanga mashambulizi ya makombora dhidi ya raia wa Israel na wanajeshi wa IDF. Wamesema kuwa hapo awali ilikuwa imepata taarifa za kijasusi zilizothibitisha uhusiano wake wa kijeshi, ikiwa ni pamoja na orodha ya mafunzo ya kigaidi. Mhariri mkuu wa Al Jazeera Mohamed Mawad ameliambia shirika la habari la BBC kuwa Al-Sharif alikuwa mwandishi aliyeidhinishwa rasmi ambaye alikuwa sauti pekee iliyokuwa ikiambia dunia kinachoendelea ndani ya ukanda wa Gaza. Maafisa wa Palestina na mashirika ya kutetea uhuru wa vyombo vya habari pia wamelaani mauaji hayo ya kulengwa, huku kamati ya kuwalinda waandishi wa habari ikitaka waliohusika wawajibishwe. Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ametuma salamu za rambirambi kwa Al Jazeera kufuatia kuuawa kwa wafanyakazi wake, huku klabu ya waandishi wa habari ya Marekani National Press Club ikisema imehuzunishwa na kushtushwa na mauaji ya Al-Sharif. Katika kipindi chote cha vita, Israel haijaruhusu waandishi wa habari wa kimataifa kuingia Gaza kuripoti kwa uhuru. Kwa hivyo vituo vingi vya habari hutegemea waandishi wa ndani ya eneo hilo kutoa habari.